Katika kaunti ya Wajir wana hatari ya kutofanya mitihani ya kitaifa, sababu kuu ikiwa ni mvua kubwa inayoendelea kunya katika eneo hilo na kuvunja daraja na kingo za mito. Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka kaskazini mwa Kenya na ambao majibu ya mitihani wao mwaka jana yalifutiliwa mbali, vilevile wamejitayarisha kwa mtihani wa mwaka huu.
Tuma.
Wale wanafunzi ambayo wako nyuma ya hiyo laga haina namna ya kupelekewa mitihani kwa sababu laga imejaa maji, hakuna kupita. Ile ya basi ni kadhalika, hii ni kadhalika, ile ingine ambayo iko kwa Dahantalai ni kadhalika. Kwa hivyo tunataka namna ambayo watoto watapata mitihani yao ipelekwe na serikali na ndege, sio gari. Gari hakuna mahali atapita. Tunataka iletwe ndege, hiyo mitihani ipelekwe mahali iko.
Pale ambapo kumenyesha, tumeomba ndege za kutosha, helicopters, ili tuweze kuhakikisha mitihani tunafikisha katika center zile zote zinafanyiwa mitihani.
Na mtazamaji, wafanyabiashara wa mchele eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga wameelezea hofu yao kutokana na wanachodai ni mchele gushi aina ya pishori ambao umesambazwa masokoni. Wanadai mchele huo ambao umetiwa manukato na ni wa bei ya chini mno umekuwa vigumu kwa wanunuzi kutofautisha na ule halisi kutokana na manukato hayo. Wanadai kuwa aina hii ya mchele inawaharibia mapato yao ambao ndio njia yao ya kujipatia riziki kwa vile unauzwa kwa bei ya chini, na wanadai miji ya Nairobi na Mombasa ndio imeathirika zaidi.
Juzi tuliona mchele ya nje iliingishwa, alafu wanapiga spray, wakasema hiyo mchele ni ya Mwea, lakini sio ya Mwea. So tunataka serikali yetu iangalie soko sana, sababu hii mchele ya Mwea hatuna soko hata.
Mchele ya Nairobi ni hii ya kutoka tunaita nini, imesprayiwa na ni hatari sana kwa maisha ya mtu. Mchele ingine inatoka huku, imeexportiwa kutoka ng'ambo, imeletwa ingine, mashida mingi mingi tu ya chakula vile inaumiza watu kwa mwili.
Saa hii hatuna customers wengi sana kwa sababu hatujajua hasa ni nini, but tunasikia mchele ya nje inakuja mingi na ina affect sisi kama wakulima pia na watu wa kumill mchele tunakuwa affected kwa sababu hiyo mchele ikifurika Kenya, hii yetu inakuwa na bei juu na yao ni bei rahisi.
Na kwingineko, wenyeji wa kaunti ya Taita Taveta wameelezea hisia zao kufuatia hatua ya kamati ya Seneti iliyobuniwa kumchunguza Gavana Granton Samboja kufutilia mbali kung'atuliwa kwake mamlakani na wawakilishi wadi kwa kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Wenyeji hao wanalaumu uamuzi huo wakisema hawajaona maendeleo yoyote tangu wamchague Samboja. Wanasema wanakumbana na matatizo chungu nzima yakiwemo miundo msingi duni, ukosefu wa maji safi, ukosefu wa dawa hospitalini na utozaji wa malipo ya ushuru wa juu na kaunti hiyo kuwepo na uchafu kwenye masoko.
Tano mingi hatujai muona kwanza upande wa Taveta. Miradi mingi ile ma MCAs wanachangia, yeye hajawahi tokea hata tukamuona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni mojawapo yeye atoke. Matumizi mabaya ya pesa, analaumu ma MCA na kumbe yeye ndo mbaya zaidi.
Wakati tunaumia, wao wako kule. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, lakini sisi kwa maana tunawategemea, sisi ndio tuna shida. Kwa hivyo tungeomba gavana Akae chini na ma MCA wake waelewane, wajue vile watatufanya.
Vijana wanakero kwa ajili ya kutokupata ajira. Tuliambiwa tutapata ajira, hatupati ajira. Mpaka sasa tunazunguka huku, tunakuja kubanana na wamama huku kwenye vibanda. Ile hali tungekuwa tumepata ajira sehemu zingine tukapanua mawazo. Cha tatu pia ni kwenye mchanga. Mchanga imekuwa ni hata kama sisi vijana wakati tunapopambana kule matimboni tukipata mawe, tukikata mawe, na huku tunaitwa kwamba tutoe mchanga, tupeleke mchanga pamoja na mawe kwenye site. Ukipeleka mchanga kero, unakamatwa, hatuelezewi ni nini. Inakuwa sasa ni kuwa na changamoto ambazo sisi hatupati kipato na wala hatupati kuweza kujikidhi mahitaji yetu kwa sababu yale tuliyoahidiwa hayapo. Na sasa tena anataka kung'aniwa kwamba arudi. Mimi naonelea kwamba atoke kwa sababu hakuna chenye anachofanya sisi vijana tukaridhika, maana ahadi zetu hakutuahidi.
Na mtazamaji, na kwa taarifa kuleta tabasamu ni kwamba walimu na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Asumbi kaunti ya Homa Bay wamekuwa wakisherehekea uteuzi wa mwalimu wao Eric Ademba ambaye alipewa tuzo wa mwalimu bora wa sayansi barani Afrika. Mwalimu Ademba ambaye amehudumu katika shule hiyo kwa miaka 10 aliibuka mshindi na kuweka shule hiyo kwenye ramani ya dunia. Shule hiyo imekuwa ikiandikisha matokeo bora kwenye somo la sayansi katika mtihani ya kitaifa.
Asumbi Girls.
Ademba has walked us through. As the Form 4s, we are very confident with our chemistry. Actually, it's in our first week, and we can simply tell the nation, be ready. We are going to shake you so hard, you are not going to believe. So when we got the news that he was the teacher of the continent, most of us were actually not even surprised. We expected it, and we know he's even going to do better.
I admire Mr. Ademba's passion in teaching chemistry, developing programs which are achievable and manageable. He's very nice in coming up with programs even when you imagine they'll not be there. He's very good in organizing materials, coming up with the new revision tactics, encouraging students and making them believe that Asumbi has the best chemistry in the whole world. That is what I admire in him.
He has been here for the past 10 years. This is his first station. So Asumbi has made Ademba, and Ademba has made Asumbi.
Kongole mwalimu kwa kazi njema. Huko Kisii, Gavana James Ongwae ametangaza marufuku ya kupanda mti aina mikatalusi. Gavana Ongwae amesema kwamba utafiti umebaini kwamba mikalatusi ni hatari kwa ustawi wa vyanzo vya maji, anavyoripoti mwanahabari Fred Moturi.
Wale wenye tumesimama hapa tuende mahali petu pa kuketi. Kuna shughuli inaendelea pale mwisho, hatuwezi anza wimbo wa taifa.
We are happy that we have a very cordial relationship with the national government, and our governor is spearheading that relationship. We are asking you kindly that it's through the national government that this issue of replacement of eucalyptus tree can come to right. So we are asking you through your provincial, the so-called provincial administration, or the chiefs and assistant chiefs, elders, and everybody that is involved in that system to be involved in the replacement of these trees.
Tufanye kazi pamoja na national government, tuone kwamba tukitoa mti tunaweka mti mwingine, na tena tunawapatia ndugu zetu ile miti ambayo iko na commercial value, ndio hata hao ndio wasione vibaya kutoa muringamu.
Na mtazamaji, hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta ipo tayari kuanza kutoa huduma kwa umma kuanzia wiki ijayo. Waziri wa Afya Sicily Kariuki ametangaza hayo alipozuru hospitali hiyo mapema leo, ambayo ina nafasi 650 za vitanda vya wagonjwa. Hospitali hiyo itashughulikia haswa visa vya saratani na magonjwa ya moyo.
You're happy with the technology and
Yes. So very good. This one is also from, this one is from America.
Will be ready to receive patients in this facility. And that is precisely what the president spoke about. Now, President commissioning or operation of coming to officially open this facility will be a function of what happens in the coming week. He is ready. And so I just want to invite you to watch the space from 28th in this facility. I have been assured, and that is actually what brought me here. I could as well be comfortable in Afya House waiting to get a filed report, but I needed to come and actually see and make an observation for myself. Every department is ready. The staff are ready. Some beautifully cladded. You can be able to see our doctors there. So we are ready, really so. But I also would like you to emphasize to the public that this is going to be 100% a referral facility, as it were. I'm also very happy to note that there has been intense community engagement so that our citizens out there are able to actually know that this is not a walk-in, walk-out facility. That engagement continues. It will continue. I'm also assured that there will be further engagements by the board with the leaders in the community, including the church, so that there is nobody is left in doubt in terms of, do I walk in with a flu? Do I walk in with a normal ailment, or do I? So that conversation has been already commenced. It will be stepped up as we open next week.
And say that we are committed. We are committed to starting very high standards from the beginning, and we are very committed to making sure that those standards don't go down. And we'll be here with the board, with the guidance of the CS. As we have said, we want it to be a center of excellence. And that means from the beginning, and make sure that those services don't go down. And we will ensure that.
Na mtazamaji, tuelekee mapumzikoni, nitarejea na taarifa zaidi.